Karibu ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Nature Series. Na kitu cha pekee sana katika series yetu ni kwamba tunajifunza vitu muhimu sana kwa ajili ya afya. Kwa hiyo kitu cha kufanya, bofya hapo kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe ili usiweze kuzikosa video mbalimbali zinapotoka. Na leo tutajifunza ugonjwa wa Yutikaria. Yutikaria ni ugonjwa ambao unasababisha mtu kuwashwa mwili mzima, lakini pia kupata uvimbe uvimbe ambao unaweza kumsababishia kutojisikia vizuri. Mara nyingi Yutikaria inasababishwa na mzio, yani allergy kwa lugha ya Kiingereza, na hivyo wakati fulani huwa vinaisha tu vyenyewe, lakini kama vitaendelea kwa muda mrefu huwa vinasababisha shida na mtu kutojisikia vizuri na pia muonekano huwa unaharibika. Kwa hiyo ikiwa vinaendelea kwa muda mrefu ni vyema mtu akaweza kutumia tiba. Sasa leo tutajifunza tiba tatu ambazo zitaweza kusaidia wewe kuweza kuondokana na Yutikaria. Sasa Yutikaria unaweza kutumia namna ifuatavyo. Moja, tumia maji ya mchele, yani maji ambayo umetumia kuoshea mchele. Hakikisha maji unayotumia ni safi ili usije ukapata magonjwa mengine ambayo yanasababishwa kwa kutumia maji ambayo sio salama. Kwa hiyo osha mchele wako, halafu kunywa glasi moja ya maji hayo ya mchele asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, na hapo utakuwa upo sawa. Lakini tiba nyingine, tengeneza juisi ya ndimu ama limao. Ukishatengeneza juisi ya ndimu au limao, ongeza asali ndani yake. Alafu kisha ongeza asali, ongeza nusu glass ya maji ya kawaida. Kisha maji hayo unayotumia yawe safi na salama ili usije ukapata maradhi mengine. Alafu kunywa pia hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya, unaweza kujipaka mtindi, maziwa ya mtindi au tui la nazi, moja wapo kati ya haya. Kwa hiyo unajipaka mwili mzima, alafu baada ya saa moja unaoga, utakuwa salama kabisa. Ni hivyo tu, vitu ambavyo ni vyepesi unaweza kufanya nyumbani kwako, huna haja ya kwenda sehemu nyingine na kwenda kutumia vikemikali ambavyo vinaweza kukuharibia afya yako na kuletea sumu mwilini. Kwa hiyo ni hayo, tutaonana wakati.